Nampongeza sana mkurugenzi wa Q Masters, anapambania wachezaji, sio kitu kidogo, mpaka unawalipia bima za afya, unawalipia mishahara, unawalipia kodi, unawapeleka kucheza mashindano ya kimataifa, international matches. Amesajili wachezaji kutoka nje. Nafikiri hiyo hatua kubwa ambao tunapitia. Ningetamani ingekuwa mimi enzi zangu,
Yes.
ningemfurahisha huyu mkurugenzi kwa kweli, kwa sababu hii opportunity sisi hatujaipata. Hawa vijana wamepata hii fursa. Nategemea wafanye vizuri, naomba tu wafanye vizuri. Hii ni kitu kikubwa sana, hajawahi kutokea. Nampongeza sana huyo mkurugenzi wa Q Masters kwa kweli.
Kwa mwenendo huu unaitazama pool table baada ya pengine mwaka mmoja, miaka miwili, tunakwenda wapi?
Nafikiri itakuwa kama mpira sasa, kwa sababu wachezaji watakuwa wanalipwa.
Yes.
Wachezaji wa Q Masters watakuwa wanalipwa kila mwezi, wanalipwa ya kodi. Ili si itakuwa kama mpira tu.
Yes.
Tumepiga hatua kubwa. Nafikiri tutakuwa mbali.
Mkurugenzi amesema amedistribute Q Masters, kuna Q Master International na Q Masters Tanzania. Transformation hii ya Q Master Tanzania, jinsi itakavyokuwa inajifua kwenda pale kupambana kuhakikisha anaingia kwenye Q Master International. Huu mtanange unautazamaje as a coach?
Kwa kweli mimi kama kocha natamani hawa wachezaji wa chini wapambanie, wapande juu, wachukue hizo nafasi ambao hawa wachezaji wa international wamechukua. Sitaki tena iwe nusu kwa nusu. Nataka local players wote wapambane, waingie kwenye hiyo mfumo ya hiyo Q Masters ili wachukue hiyo fursa ambayo wameletewa na huyu mkurugenzi. Iwe tu like a local, hao wote wa local, hamna tena international, ili wote wawe na uzoefu, wapambanie, wachukue hizo nafasi ambazo hizo hao wachezaji wa international wamechukua kwetu. Hiyo ndio tamani yangu.
We have 4 players. Tuna wachezaji wanne kutoka nchi za nje ambao pengine kwa namna moja ama nyingine wamekuja kuleta chachu ya mchezo nchini. Unatazamaje hili?
Nafikiri hiyo ni kitu kizuri kwa sababu kwenye mazoezi ambayo tumefanya hizi wiki 3-4, Mofya namchukua kama mfano kwa sababu nilikuwa namuona kila siku. By saa 2, saa 3, saa 4 kila siku atakuwa mchezaji wa kwanza kufika kwenye mazoezi. Ni kitu ambao hawa wachezaji wa hapa Bongo hawana. Wao wanafika saa 5, saa 6. Ni kitu ambao natamani wakopi vitu ambao wachezaji wa nje ambao wanafanya ili wa improve. Hiyo ndio kitu ambayo natamani sana.
Baada ya leo sasa, mkurugenzi kutangaza haya yote, pengine as a coach unaamka na kipi kuhakikisha Q Masters inakwenda kuwa na pengine namba 1 Afrika kama sio duniani?
Nakuhakikishia hiyo ndio kitu ambayo itatokea tu, kwa sababu hii club ni kubwa mno. Fursa ziko nyingi. Hawa wachezaji wote wadogo nafikiria Kuanzia DS Jamal, utaona kitu ambacho kitatokea. Sina mengi, sina mengi.
Mimi nikushukuru sana. Asante.